Heshimu nani umtumikie? Nani utimize mapenzi yake? Unafuata kiwango cha nani? Mungu anataka aone wewe kama ardhi yake. Ameweka baraka ziko kule ndani, ameweka wito wake ndani, anataka aone mazao, tena si kwa kiwango cha chini, ni kiwango cha ukamilifu. Yaani ni hivi wapendwa, Mungu alichotupa anataka aone kinazaa na kifikie kiwango chake. Mimi niwaombe sana, nikirudiarudia maneno haya, huwa naumia sana inapotokea eti sisi tunashindwa jambo la kimungu wetu huyu wa mbinguni, tunashindwa, inatuzidia uwezo, tunaacha. Inapokuja eti tutegemee watu wengine wa nje na sisi, ni basi, kwa sababu labda ni kanuni ya dunia. Lakini mimi huwa nafikiri hawa watu wa nje na sisi waje, lakini wakuje kwa hiari yao, sio sisi tuombe. Najua hata familia inapokuwa inahitaji msaada wa jirani, kila kitu kiberiti, lazima jirani aje, mafuta ya taa jirani aje, unga leo hautoshi jirani. Yaani hiyo familia haina heshima. Kadhalika nchi kama Tanzania, eti tuhitaji msaada ya wengine huko, kila kitu eti mzungu, hii mzungu akuja. Nchi hii tuko wapi? Hivi Mungu ndiye ametuweka dormant hivi ili sisi tusaidiwe na wazungu? Ni aibu. Matisho yasikutishe. Wewe ni mwenye haki. Mungu amekuandaa kwa ajili ya baraka zake. Mungu anatunyeshea baraka. Amesema kwa baba zetu, akawaambia, nitawabariki na kuwaongeza ninyi na uzao wenu, hakuna litakalokatishwa njiani. Mungu anatamani aone kile ulicho nacho mkononi kinazaa kiwango cha kimataifa, kinafikia kile kiwango cha utukufu wa juu, ili jina lake litukuzwe kwako. Wengine watadhani kwamba una mganga wa kienyeji, lakini watakapochokonoa watakutana unamsema Yesu, na siku ya ibada umefumba macho, unamwabudu yeye aliye msalabani. Ndiyo imani yako, na wakuulizapo waambie habari ya tumaini lako. Msingi.